Vocational Training Center. Mkurugenzi ni Jonas Bigae Mhati. New Vision Driving School ni kituo cha kufundishia madereva walio bora na umahiri barabarani, wanaoweza kuilinda jamii na mali zake dhidi ya ajali. Tunaumia kwa madereva kwa kutokuwa makini.
Yeah, okay, yeah. Tangu 97 tuna miaka 22, tumefundisha wengi zaidi ya 20,000. Jaribu fikiria na kuingie akilini, walimu wa kutosha na pia wapo makini, wanajituma wote. Ukija muda wa kazini, watakupa elimu itakuingia akilini. Udereva,
Dereva ni ajira, udereva ni kipato, udereva biashara.
udereva, udereva, Udereva.
Udereva ni ajira, ni kipato, biashara. Tupo Sinza, Tandamti na Kigamboni, Samora, Lumumba na Banana, Gongo la Mboto, Moroko na Feri ni matawi yaliyo bora ya shule yetu. Njoo ujifunze mambo ya muhimu ya kupasayo kama dereva, tuwe wazalendo kwa taifa letu, kwa kutii na kuheshimu kanuni za barabarani ili kutokomeza ajali.
Yeah, okay, yeah, yeah. Yo, ukiwa barabarani lazima uwe makini. Kabla kutoka home, kagua ilo gari lako. Kama ujui kitu ni bora uende shuleni upate maujuzi ili ulingia jirani. Angalia maajali ya zaga barabarani, yote uzembe mwingi na kutokwenda shuleni. Kama ujui kitu ni bora uende shuleni ukapate maujuzi ili ulingia jirani. Udereva,
Dereva ni ajira, udereva ni kipato, udereva biashara.
udereva, udereva, Udereva.
Udereva ni ajira, ni kipato, biashara. Bora ya shule yetu. Tuna mashine bora za kujifunzia udereva. Sedilo, Safe driving center in your room. Safe driving center in your room. Utalifahamu gari lako, utajihami na ajali zote, utakuwa ni dereva bora, ewe mwanafunzi. Utalifahamu gari lako, utajihami na ajali zote, utakuwa ni dereva bora, ewe mwanafunzi.
Haya ni mahojiano ya moja kwa moja kupitia ofisi za New Vision VTC, shule bora ya udereva hapa jijini Dar es Salaam, na nimebahatika pia kukutana na moja kati ya nguli, naweza kumuita nguli kwa sababu nimemwangalia na ni jasiri na najiamini. Huyu ni mkufunzi wa barabarani, atatuambia anaitwa nani na anafanya nini hasa kupitia shule bora ya New Vision VTC hapa jijini Dar es Salaam. Karibu first. Shule ya udereva New Vision VTC.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Hassan Isa Bilali, ni mkufunzi katika shule ya udereva New Vision VTC. Ninahudumia vituo viwili vya ofisi zetu za New Vision, Ukonga Banana na Gongo la Mboto kituo kipya.
Kwa haraka haraka naweza nikasema una miaka mingi kweli.
Yeah.
Kwenye shule. Sasa je, unaweza kutusaidia kwamba una uzoefu wa miaka mingapi na umehudhuria kwenye mafunzo yoyote labda ya ukufunzi ama chuo gani chochote kilichosajiliwa na serikali?
Naam. Naam, nina uzoefu wa miaka 6 katika kazi yangu hii ya ukufunzi ya kufundisha wanafunzi madereva, na nimewahi kuhudhuria mafunzo ya ukufunzi ya walimu wa wanafunzi madereva katika chuo cha VETA Dar es Salaam mwaka 2018.
Mmeanza kutumia mashine za Sediro au naweza nikasema magari ya Sediro mwaka jana.
Naam.
Je, kabla ya hapo mlikuwa mnapata changamoto gani na zipi zimewapelekea nyie kama New Vision VTC, shule bora ya udereva hapa nchini Tanzania, kuleta hizi mashine za Sediro?
Naam, nashukuru sana kwa swali zuri. Ni kweli hapo zamani tulikuwa na viwanja ambavyo tunatumia kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wetu wale wageni kwa ajili ya kuweza kupata vitu vingi ili hata anapokwenda barabarani iwe kwake ni rahisi. Kwa mfano, atafundishwa matumizi ya usukani, atafundishwa matumizi ya ukanyagaji wa mafuta, atafundishwa matumizi ya breki kama vile kusimama au upunguzaji wa mwendo, atafundishwa namna ya matumizi ya klachi inatumika wakati gani na wakati gani anatakiwa kukanyaga klachi, na pia atafundishwa namna ya matumizi ya taa, na atafundishwa pia matumizi ya kuwasha wiper kwa ajili ya wakati wa mvua. Kwa kweli ilikuwa vitu vingi anaweza kufanya akiwa uwanjani. Lakini baada ya muda serikali ikaamua kuchukua vile viwanja vyote tulikuwa tukitumia kwa ajili ya matumizi ya kufundishia madereva kwa ajili ya shughuli nyingine. Hapo sasa ndipo changamoto ikaanza kuwa kubwa katika ufundishaji wa wanafunzi. Hasa ilikuwa inafika hatua unamchukua mwanafunzi anapojisajili, unakwenda kumchukua ofisini, unampeleka moja kwa moja barabarani. Mnapofika barabarani unakuta mwanafunzi hajawahi hata kushika gari au kushika chombo chochote cha moto. Yaani kwake inakuwa ni kitu kipya.
Kitu kipya.
Kwa hiyo utakuta pale sasa kile unachomuelekeza kwake kinakuwa ni kigumu, na inapelekea hata kwa mwalimu kutumia nguvu nyingi kuongea, kuelekeza, lakini inakuwa ni bado, kwa sababu yule mwanafunzi ni kitu kigeni, hakupaswa kupelekwa moja kwa moja ni barabarani. Na nafikiri ilikuwa sio kwake yeye tu mwanafunzi, hata kwa mimi pia ni mkufunzi, lakini ingekuwa kama napitia kwa zama kama zile za kwake yeye, kwangu ingekuwa ni ngumu sana, kwa sababu ni kitu kigeni ambacho wewe hujawahi kushika hata siku moja.
Yeah, ni kweli. Kabisa kabisa kabisa.
Umeona ndugu mwandishi?
Ni kweli.
Ehe. Na tukaona kwamba inachukua muda mrefu sana mwanafunzi mpaka kuweza kumudu gari lake, yaani kuwa barabarani yeye mwenyewe kuendesha. Tukaona inaweza kachukua hata miezi miwili ndio mwanafunzi aweze kuwa mahiri au aweze kuwa dereva mahiri. Ndipo pale ofisi ikakaa chini na stafu, yani kama sisi wakufunzi na masekretari, kwamba kujadili tunafanyaje ili kutoa hizi changamoto.
Changamoto.
Na tukisema kwamba mwanafunzi asome zaidi ya miezi miwili pia ni hasara kwa kampuni ya uendeshaji, kwa sababu ukishakuwa na wanafunzi watano sita wanahitaji wasome zaidi ya miezi miwili, ni bajeti kubwa sana inahitajika kutumika.
Yeah, ni kweli.
Umeona eh? Ndipo tukakaa na uongozi ukajadili tunafanyaje hizi changamoto. Kwa kweli tunashukuru sana uongozi wa New Vision unapambana sana katika hii tasnia ya udereva, tena sio kidogo. Naweza nikasema katika shule za udereva Tanzania hii nampa big up bosi wetu, nimpongeze sana.
Niwapongeze. Niwapongeze na mimi pia.
Yani anapambana kwa kweli. Basi akaenda mataifa makubwa ambayo wenzetu walioendelea, ngoja nikafanye utafiti wenzetu wanafanya nini ili kuondoa hizi changamoto ambazo tulizokuwa nazo.
Kabisa.
Kwa kweli alisafiri, nafikiri ilikuwa mwaka 2018 kwenda nchi za wenzetu ambazo zilizokuwa kubwa, mataifa makubwa.
Ndio.
Na kweli alienda kule akaona wanatumia mashine mbalimbali ambazo za kufundishia kama vile tunasema sediro. Kwa bahati nzuri tulipata zile mashine zikaja hapa. Zilipofika Tukapewa taarifa staff wote au wafanyakazi wote kwamba jamani, mashine tulizokuwa tunapambania zimefika. Kweli tukaziona na tukazifanyia sherehe, uzinduzi pamoja na wanafunzi wetu ambayo wale bahati nzuri au mbaya hawakuwahi kuzitumia, lakini wale ambao walikuwa kipindi kile wakijifunza na wakati tunahitaji kufanya sherehe yetu walikuwepo. Kwa hiyo tuliwajumuisha na tuliwatafuta hata wanafunzi wetu wale wa zamani pia kwamba ili tujumuike nao. Walifika baadhi yao, tukasherekea pamoja, tukazindua mashine zetu safi kabisa, ikawa haina tatizo.
Mimi nikukumbushe na nitumie pia nafasi hii kuwapongeza New Vision Driving School kwa kujipanua na kuwa shule ya kisasa hapa nchini Tanzania. Lakini pia kwa kutumia simu yako hiyo hiyo ya mkononi, ndugu mtazamaji wa The Judges Media, unaweza kupita kwenye website The New Vision kwa kupitia pale Google. Una sasa hivi kwa mfano hawa wanafunzi ambao wamepitia au wametoka kwenye hizi mashine za Sedio, unapitia changamoto gani hasa pale unapokutana nao barabarani?
Naam. Aha, sawa sawa. Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, na kuanza kazi, yaani changamoto zile zote ambazo tulikuwa tukipitia zimekwisha kabisa, kwa sababu mwanafunzi wetu atakaa kwenye mashine siku 8. Kule kwenye mashine atajifunza kila kitu ambacho kilichopo kwenye gari. Atajifunza vitu mbalimbali kama vile klachi, tulikuwa tunaelezea pale awali kipindi tukiwa tunatumia viwanjani, na pia huko kwenye mashine vile vyote atakuwa anajifunza clutch, matumizi ya clutch, matumizi ya accelerator, matumizi ya breki, matumizi ya usukani, kunyosha, matumizi ya side mirror. Yaani kwa kweli ni safi, ni nzuri.
Kweli.
Yaani inafika muda mpaka mwanafunzi anamwambia muda wako umeisha bwana, au kipindi chako kimeisha. Anakwambia mwalimu, hapana bwana, niongeze, niendelee japo hata kidogo. Umeona eh? Pia baada ya hapo mwanafunzi atakuwa yuko vizuri, kwa sababu kwanza hiyo mashine yenyewe ina njia mbalimbali za kujifunzia. Ina njia za kama vile sehemu za milima, sehemu za miteremko, sehemu za city center kama vile sehemu za purukushani zile za magari mengi.
Na wanapata changamoto wakiwa kwenye hizo sehemu.
Ya, kwa sababu utakuta muda mwingine kuna ajali imetokea hapo humo kwenye hizo barabara. Inabidi utafute njia mbadala ili mwanafunzi atoke pale aendelee na safari zake. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo mwanafunzi pale anakuwa anaelewa kila kitu. Yaani safi kabisa.
Na je, ule utomvu wa nidhamu wa kutokufuata taa inaashiria usimame, inaashiria uondoke, inaashiria ujiandae, vitu kama hivyo vipi?
Vyote vipo na vyote anajifunza akiwa kule kwenye mashine, kwa sababu katika zile njia zipo vitu tofauti ambavyo vilikuwa huku barabarani. Kuna hiyo taa traffic light tunasema, Kuna zebra, kuna alama mbalimbali zipo za barabarani. Kwa hiyo zote anajifunza akiwa kwenye mashine. Ila kwa sababu ni mwanafunzi amekuja kwetu kupata idea ya udereva na anataka kuwa dereva mahiri, hatuna budi kumpeleka barabarani baada ya siku 8 kumaliza kwenye mashine na kumleta kwenye gari, yani kwangu mimi mkufunzi kuendesha barabarani kwa zile siku 6, na anakuwa dereva bora na mahiri na mzuri, na anasema kabisa kwamba nikitoka hapa nitaenda kuwaleta na wengine.
Kabisa. Kabisa. Je, kwa kumalizia kabisa, unawaambia nini wale wa Tanzania ambao wanatafuta shule bora ya udereva hapa nchini?
Sawa sawa. Waswahili huwa wana misemo, huwa wanasema kwamba kizuri kichajiuza, kibaya kinajitembeza, si ndio hivyo eh?
Ni kweli?
Mimi nafikiri na washauri wa Tanzania wote, sasa hivi ni dunia kidigitali, kila kitu kinaonekana digital, yani hakuna kitu kinachojificha.
Digital.
Nafikiri hata hao wanafunzi wenyewe wanaitoka hapa pia wanaenda kuzungumza huko kwamba jamani, tumetoka New Vision, kuna kitu hatujawahi kukiona, lakini tumeenda New Vision tumejifunza vitu vingi, tumetumia mashine katika masomo yetu. Kwa hiyo na washauri wa Tanzania wote kwa ujumla wananiangalia hapa na wananitazama macho yao mawili, na washauri na fikiri kama sio Tanzania nzima, nahisi hata Afrika Mashariki Hakuna chuo cha udereva
Kabisa. Sijawahi kuona, ndo maana mimi nimechukua nafasi hii kuja hapa kwenu kujifunza na kutaka Watanzania wajue nini mnafanya ambacho wengine hawana.
ambacho kinachotumia. Safi, ni vizuri sana. Mimi nafikiri hata Afrika Mashariki hakuna.
Ni kweli.
Kuna siku moja walikuja wale wakaguzi kwenye chuo, kwenye ofisi yangu kule nilipo Banana, katika kukaguzi wa madarasa yale. Walipokuja waliona ile kitu, nafikiri walimuuliza mkurugenzi kwamba wewe idea alikupa nani? Hatujawahi kuona sisi hata siku moja. Yaani tumetembea vyuo vyote, hatujawahi kuona hii kitu.
Hatujawahi kuona. Hata mimi sijawahi kuona.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo neno langu la mwisho, napenda kuwaambia Watanzania waje New Vision, watapata vitu vilivyokuwa bora na vilivyokuwa adimu sehemu nyingine yote huwezi kupata.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa hayo nashukuru ndugu sana ndugu mwandishi wa habari kwa haya niliyaongea hapa na niliyosema.
Nashukuru na wewe pia. Nashukuru sana sana.
Nafikiri Watanzania wamenisikia na wameona na wataambiwa pia kwa wale hata wale waliotoka hapa.
Wameyasikia?
Kwa hiyo karibu sana, na pia wewe naye tunaomba uwe jicho la pili huko utakapokwenda kutuletea wateja wengine.
Ni kweli. Na mimi pia nichukue nafasi hii kukukumbusha mpenzi wa The Judges Media, tupo kwenye mitandao yote ya kijamii, kwenye Instagram, Twitter na Facebook kama The Judges Media TZ. Lakini na nikukumbushe pia, The Judges Media tupo kwa ajili yako kukuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha. Na sisi pia tunatumia nafasi hii kuwakumbusha wale wote wapenzi wetu watazamaji kwamba sisi tunajihusisha na mambo mbalimbali kama kutangaza biashara yako, uwe na harusi, uwe na nini. Sisi namba zetu za simu zinapita hapo chini ya video yako. Usisahau kutucheki. Jina langu mimi ni Milan.
Kwa majina naitwa Trace Dixon, ni mwanafunzi wa chuo cha New Vision. Nasomea Manyu na Auto. Kwa mara ya kwanza nilipata hizi habari kupitia rafiki yangu ambayo pia alikuwa anasoma katika chuo cha New Vision. Kiukweli nilipenda the way alivyonielezea kuhusu wanavyofundisha, wanavyocare. Nilipenda, nikafurahishwa pia na mimi nikaamua nijiunge na chuo hicho. Kwa mara ya kwanza nilipofika New Vision walinipokea vizuri, nilipenda walivyonipokea, kaongea nao, wakanikaribisha vizuri. Nikawa nimeenda, ilikuwa siku ya Jumamosi, nikafika siku ya Jumatatu kwa ajili ya kulipia, nililipia ada na nikaanza kusoma siku hiyo hiyo. Uzuri wa New Vision wanakuwa na mashine za kisasa za mwanafunzi kujifunzia. Kwa hiyo nilianza na zile mashine ambazo zilinifanya niwe comfortable zaidi. Nilipenda kwa sababu mwanafunzi unakuwa na uhuru, hata unapoingia barabarani unakuwa na uhuru wa kuendesha gari. Bado sijaingia barabarani, nipo bado kwenye mafunzo ya kwenye mashine, ila naamini nitakapoingia barabarani nitakuwa na uhuru zaidi wa kuendesha gari vizuri bila woga wowote. Kingine pia nashukuru New Vision kwa mafunzo wanayotoa na elimu bora. Ningewakaribisha wanafunzi wengine wote ambao wanahitaji kuja kujifunza masomo ya udereva waje hapa New Vision. Ni shule nzuri, inatoa mafunzo bora na yenye usalama na uhakika. Pia wana ada nafuu, na kama hautakuwa na uwezo wa kulipa ada kwa wakati mmoja, unaweza kulipa ada nusu nusu. Hivyo nawakaribisha wenzangu wengine wajiunge na New Vision. Ni shule nzuri, unapata mafunzo bora. Asanteni.
Karibu New Vision VTC Driving School kwa udereva bora na makini barabarani.